Hapa kwenye uzinduzi wa tamthilia leo, alafu pia tuko na Mopao mwenyewe Barnaba Classic. Inakuwaje bro?
Bana poa sana.
Kinyamwezi. Kwanza mimi binafsi niliona kama Barnaba anaweza kuigiza kwenye nyimbo moja ulikuwa umeshoot na Mkojani kama sikosei, pale unaanza unaongea ongea, nikasema mbona kama Barnaba ana kitu. Kwa hiyo sikushtuka sana kukuona leo. Lakini leo ni mara ya kwanza kwenye series. Hem, tupe hiyo experience.
Awali ya yote mimi sio mgeni sana kwenye series wala kwenye maigizo na sekta ya filamu, lakini ni ile namna ya kuamua kufanya kwa kuamua. So sijai kuamua kufanya, lakini sasa hivi nimeamua kufanya kwa sababu Gabo aliniita nifanye. Of course Major Boy aliniomba nifanye, akamimi naweza kufanya na mimi nikaona it's okay, lakini pia rate card ambayo nilitangaza niliona wanaweza kunilipa, so nikaona why not. Tukakaa mezani tukakubaliana, management yangu na timu yangu wakatia mtonyo. Kama unavyoniona nimedondoka humu ndani, naenda kama beach boy.
Umekaa. Sawa, how hard is it? Ilikuwa kuna ugumu fulani au ilikuwa?
It's hard, eh? Tofauti na muziki. Mimi kazi yangu ni muziki, alafu mambo ya films ni mambo yangu, lakini sio mambo yangu, sio sekta yangu sana. Kwa naingia kwenye kitu ambacho ni kipya, experience ni mpya, watu wapya, lakini namshukuru Mungu na team directors na watu wote ambao wameniongoza pia.
Okay, tukutarajie tena na tena au tutakuwa tunagusa tu hivyo tunaondoka au ndo tumeingia miguu yote?
Wataniona, kuniona wataniona, kubinana Nesa wataniona. Sisemi kama wataniona kila saa au kila siku, lakini kuniona lazima wataniona.
Sawa, una plan labda za kuja na production crew yako sasa, kwa sababu kuna mtonyo wa kutosha kama walivyosema, walivyokuita mezani, hela ilikuwepo ya kutosha. Hujafikiria kusema okay, let me come na production crew yangu tuanze kufanya kazi?
Kila mtu ana maono yake vile anaona, kila mtu ana namna anavyochukulia vitu kwa uzito. Mimi na timu yangu na watu wangu, kuna vitu siwezi kuvilazimisha mara kwa mara, lakini ninaamini ikitokea fursa kufanya hivyo nitafanya, but I'm not ready kwa sasa kufanya kama team, na nitafanya sio kwa sababu nimetaka kufanya kwa sababu kuna hela. Nikiona kuna ulazima wa kufanya na kuna uhitaji na hiyo space na nafasi nayo nitafanya, sababu hata kwenye muziki bado sina majukumu mengi sana ya kufanya. So siwezi kufanya vitu vingi, spreadsheet na mambo mengi ya kufanya, kusema kweli. But ikitokea nifanye na nafasi kufanya, just do it, nitafanya, kusema kweli.
Sawa, Barnaba, wewe ni mtu ambaye kwenye historia yako mpaka umefika kwenye game yako ya muziki umekuwa ukisaidia watu wengi wa kike na wa kiume. Juzi tumeona kuna kazi unafanya na Yammi, mko photoshoot pale na vitu kama hivyo inaenda fresh. Lakini kuna comment zimekuja bana pale, ndugu yako Mwijaku amecomment, lakini pia shemeji amecomment pale. Hebu tueleze kidogo hii imekaaje kaje, nyumbani kumewaka moto?
Sema ukweli ndugu yangu, hali si hali. Hapa yenyewe nipo nakula tu. Kutoka juzi mpaka leo ndo nakula hapa.
Wewe
Chakula kile ndugu yangu, hapa siku nikaenda chooni kutapika. Nyumbani hapa kaliki mama amechachafa, lakini ndo mambo ya kazi, nimemwambia wife mambo ya kazi. Kuna muda anakuwa mgumu kuelewa. Hasa namna ile audio imetoka, cover za audio. Na waza video itashutika.
kama cover tu ndio vile.
Audio itashutika, video itashutika. Na wimbo umetoka leo unaitwa Ni Busu, Barnaba featuring Yammi. Na kwenye planking mimi ndo mmoja wa wasanii ambao wakifanya collab za kike hazijawahi kukaa salama. Lazima ziwe na ni ngoma kali sana. Nina hakika katika Yammi amefanya nyimbo nyingi, kazi nyingi sana, lakini for the categories anaenda ku fly far. Ule wimbo unampeleka mbali sana pia. Yes. Na mimi nafanya tu collab, sio kufanya collab, lakini wana choosing nzuri pia. Yeah.
Na ilikupa yaani ulipata wakati mgumu wakati mnafanya zile photoshoot kwa sababu sawa mama amezingua, lakini wewe mwenyewe sasa wakati unafanya vile.
Wakati ni mgumu, lakini sio tena mtoto mwenyewe ukimwona ule mama kuna neno mama kaandika sema kasema ni slim Yammi, si slim Yammi, si flat Yammi.
Yeah.
Sasa flat Yammi na mambo ni magumu ndugu yangu.
Lakini na Mwijaku vipi? Kwa sababu kama anakuandama mara ya kwanza pia alisema uache sio watoto wa chuo na nini.
Mwijaku saka Mwijaku nadhani ile barua aliyopelekewa Mwijaku na Maua Sama,
Kamfuata.
trailer ile, mimi bahati mbaya nacheza na msanii ambaye ni very expensive. Alafu mimi ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya corporate. Kwa hiyo maana yake mimi management yangu ni hali ya juu sana, sio management zake na Maua Sama. Hapana, management yangu iko very strong. Kwa hiyo namsihi tu kaka, kama anataka kutaifishwa Ile national housing yake kule.
Gorofa lile.
Ah, basi sawa.
Expensive life.
Basi kama alitaki lile gorofa yake namhurumia, najua na watoto nitamtaifisha, mwambieni, muonyeni.
Sawa, Barnaba, wewe ni celebrity kama ambavyo nimekuambia mwanzo. Diamond Platnumz juzi alimpandisha ex wake, kuna maneno yamezungumzwa, Zuchu kaondoka na nini. Na wewe tena kwa sababu wewe mnahitaji maombi.
Mimi na ndugu yangu tuko sawa tu. Diamond ni mwanga, mimi mwanga. Na hali ngumu. Sio kanikomentia ananipa pole.
Yeah. Na wewe inabidi msaidiane sasa.
Wote ni wanga. Hatuna namna. Hatuna namna.
Thank you for your time.
Wanabidi waelewe. Asante sana.
Asante.